Nikukaribishe kwenye Kickoff namba 3 kupitia namba 10 ya TVE. Bado tuko hapa na wewe na bado tunazidi kuzitazama taarifa za kimichezo ambazo unastahili kuzipata hapo ulipo mpaka 9 kamili za alasiri. Mimi naitwa Esther Maongezi, karibu sana, ikiwa nimeungana naye hapa mzee wa Jambia Wilson John Oruma. Huko sawa sawa? Ulilala vizuri?
Ah, niko imara.
Kwa jinsi ninavyokufahamu weekend yako ilikuwa nzuri sana isipokuwa kule kwenye EPL. Sawa sawa eh? Lakini huenda hapa nyumbani Tanzania mambo yalikuwa mazuri sana.
Ah. Ah, kwa unavyonifahamu.
Kwa ninavyokufahamu. Mambo yako yalikuwa bul bul.
Ah,
Ah, weekend ilikuwa nzuri sana.
wakuzingatie. Wakuzingatie.
Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo tunakwenda kulitazama hapa kupitia Kickoff namba 3, ikiwa ni sehemu ambayo tunakwenda kupitia vichwa vya habari juu ya kile ambacho kimeandikwa kupitia magazeti yetu ya siku ya hii leo, na kubwa zaidi bado anazidi kutazama kile ambacho kimetokea siku ya Jumamosi kwenye Kariakoo Derby. Taarifa kubwa hapa, kuna kitu makosa matatu goli la Simba awa angua kilio, na makosa yenyewe yameainishwa hapa Wilson John Oruma juu ya goli namna ambavyo lilipatikana. Anasema Faulo Kamara alijaribu kuokoa mpira, shuti lililoonekana kwenda nje, akarudisha mpira mchezoni. Spidi ya mpira ikiwa imewekwa hapa, umbali ukiwa umeainishwa hapa, umbali wa mita 23, wakati muda ambao Kijili pia aliingia na akajifunga na kusababisha Yanga kuibuka na ushindi. Haya ndiyo makosa matatu ambayo yameainishwa mpaka goli la Simba limekwenda kupatikana. Kwanza ilikuwa ni Kamara kurudisha mpira mchezoni, umbali namna ambavyo mpira ulikuwepo na spidi yenyewe ya mpira ilivyokuwa, lakini mwisho wa siku ni Kijili kuingia ndani ya mchezo huo na kwenda kusababisha goli ambalo lilipatikana. Hivyo Wilson, ngoja mimi nikuulize kitu. Katika situation kama ile, mko walinzi wawili katika lango lenu, alikuwepo Shomari Kapombe, aliingia kwenda kufanya clearance ya mpira usiingie kwenye wavu, anakuja Kevin Kijili pia anakuwa pale. Ile tunasema ni kitete cha mchezo, ili hali tayari unamwona kuna beki yuko pale ameshafanya clearance na wewe uko pale unashindwa kufanya maamuzi sahihi ya namna gani ambavyo mnaweza kuondosha hatari ambayo ipo katika lango lenu. Makosa zaidi tunaweza tukalaumu kwa nani, ukiachana na hii mistake ambayo alifanya Kamara ya kuweza kurudisha mpira akiwa mchezoni,
No,
kwa sababu hii ya Kamara imezungumzwa sana.
nafikiri kilichomkuta Kijili kinaweza kikamkuta beki yoyote, kwa sababu unajua ukiangalia ule mpira haujaja kwake straight, alikuwa anakuja kwa ajili ya kutoa support, sio
Lakini support umeingia mpaka ndani, Wilson.
ya ndani ya nini?
Kaingia mpaka ndani ya goli.
Hakuingia ndani, aliingia ndani ya nyavu ni nani? Kapombe. Kijili yule pale anaonekana, si ndio? Ameingia nyavuni baada ya kuwa ashagusa mpira, na ule mpira ulianza kuugonga kwenye post, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukasema ulimgusa katika mazingira ambayo yeye hakuwa ameyategemea, si ndio? Labda kama mpira ungekuja kwake straight, yani Kapombe alivyookoa mpira ungekuja kwake straight, labda ungeweza kuwa na discussion, lakini mpira uliogonga posti bad luck kwa Kijili kwenye nafasi ile.
Na kama mchezaji pia inamweka katika position gani? Ukitazama pia muda ambao ameingia katika mechi.
Of course lazima awe disappointed, sio? Yeah, lazima awe disappointed kwa sababu nafikiri mabadiliko yalifanyika kwa sababu yeye alikuwa anaingia na energy kubwa zaidi, lakini alikuwa na uwezo wa kuofa team kwenye moment zote, kwa maana ya kuzuia na kushambulia. Ni kwa bahati mbaya kwamba moment mbovu zaidi kwa timu yake, tukio limemkuta yeye, si ndio? Akiwa hajajiandaa, mpira umemgonga, mpira umeingia wavuni.
Ni sehemu ngumu sana ya mechi hii, namna ambavyo Simba ameweza kuadhibiwa kwa goli hilo 1-0. Goli ambalo mnyama Simba akilala pengine anaweweseka mpaka siku ya hii leo, lakini kubwa zaidi ni matumaini ambayo yaliwekwa na baadhi ya wachezaji wao. Utakumbuka kauli ambayo ilitolewa na Lionel Christian Ateba kabla ya mchezo, akasema yeye anaingia katika mechi akiwa hajari anakwenda kucheza na mabeki wa namna gani, hata kama Young Africans ingekuwa Na beki kama Sergio Ramos, yeye ataingia kwa ajili ya kuwafunga. Hebu tuzungumzie pia bato ya hiki ambacho kilizungumzwa na Lionel Ateba na bato ambayo pengine alionyesha dhidi ya mabeki hawa wa klabu ya Young Africans. Taka tuione hiyo bato ambayo yeye Lionel Christian Ateba alituthibitishia ya kwamba hatojali chochote ambacho atakwenda kukutana nacho.
Overall hakuwa na mechi mbaya, sio? Of course watu wengi including mimi nilimlaumu kwenye ile nafasi ambayo ilipatikana mapema. Simba alipaswa kufunga ile bao, nafasi hapo inaonekana. Nilimlaumu kwa sababu nilikuwa naona kwamba alikuwa na nafasi ya kusquare mpira kumpa Kibu Dennis kwa sababu tayari Diarra ni kama alisha close engo ya Ateba, si ndio? Kama Diarra amefunga engo ya Ateba kwa maana ya kumsogelea karibu zaidi, ina maana kama Kibu Dennis anapasiwa pale, anapasia wavu ukiwa tupu, Kibu namuona pale, si ndio?
Ndio.
Yaani kama Kibu anapasiwa kipasi kidogo tu pale, maana anapasia wavu ukiwa tupu. Na
Ama ndo aliingia kwenye mechi akiwa na hiyo mentality ya kwamba ni lazima nikascore.
mwanzo nilimlaumu, si ndio?
Ndio.
Lakini again kwa mentality ya striker, unakumbuka bao ambalo alifunga na Azam, alikaa muda mrefu na mpira kwenye box, si ndio?
Na mpira sahihi.
Chukua watu kina Msindo wanakuja wanagonga mpaka alipopata nafasi ya kushuti, likawa bao zuri. Lakini ukiangalia bado alikuwa na nafasi ya pengine ya kupasia, kulikuwa na watu ambao wako pembeni yake, kulikuwa na nafasi ya kupasia wengine wafunge, sio? Lakini akafanya vile ambavyo amefanya. Then again ukiangalia kwenye hii nafasi ni kama tukio limejirudia.
Limejirudia.
Sasa kwa mentality ya mshambuliaji sometimes unamuelewa, si ndio? Yaani mshambuliaji, kuna washambuliaji ukishaingia kwenye box kwenye nafasi kama ile, wanasema unakuwa na single minded. Yaani unawaza mimi kama mshambuliaji kwamba hii ni nafasi ambayo nipo na sometimes hakuna mtu mwingine, so mimi napaswa kuitumia hii nafasi kufunga, sio? Akajaribu kumround au kumzunguka Djigui Diarra, lakini Diarra nafikiri pia naye anapaswa kupongezwa kwenye lile. Ame react timely, si ndio? Akaweza kumzuia Ateba kwenye hii nafasi, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri kwao.
Wakati yes. Ya kuweza kuandika bao ndani ya kikosi chao. Wakati taarifa nyingine ukimzungumzia Djigui Diarra hapa, mzee wa Jambia, taarifa kubwa pia imeandikwa ikimuhusu yeye Shujaa Diarra alivyobadili kikosi Kariakoo Derby saa 3 kabla ya mechi. Unajua Djigui Diarra alirejea hapa Dar es Salaam Tanzania siku hiyo hiyo ya mechi na alirejea saa 8 za mchana, wakati saa 8 mchana ukihesabu yanakuwa ni masaa 3 kabla ya kuelekea katika mechi. Akaingia kwenye mechi akafanya kazi nzuri ambayo Djigui Diarra always anaifanya ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunatakiwa tumsifie Djigui Diarra kwa kile ambacho amekifanya, ama tunatakiwa tupongeze pia benchi la ufundi kwa namna ambavyo wameamini ya kwamba licha ya muda ambao wamewasili, lakini still wakamwamini na kuweza kumpa mechi ya dabi aweze kudaka ndani ya dakika 90 za mchezo.
Ni jambo kubwa. Ya, nafikiri unakumbuka kile ambacho alikizungumza Gamondi wakati tunazungumza kiasi cha kilometers ambazo wachezaji wa Yanga wangesafiri, si ndio? Kabla mechi ya dabi zilikuwa ni kilomita nyingi sana, na tukasema ni kilometers ambazo zinaweza kuaffect performance ya wachezaji kiwanjani, sio? Na you can see kwa dakika 30 zile energy ambayo Simba walikuwa nayo, unaweza kuona kwa kiasi kile kitu ambacho tumekizungumza kwa maana ya uchovu kwenye miili ya wachezaji wa Yanga ilikuwa inaonekana, si ndio?
Kilionekana sahihi.
Ni Simba wao tu wenyewe na lakini pia maamuzi ya waamuzi. Kama Ateba angeweza kucapitalize, kwa sababu unajua hizo dakika 30 ni Simba walipata mikwaju miwili ya penalty pamoja na nafasi ya Ateba.
Simba walipata au wangestahili kupata?
Eh?
Walipata au wangestahili kupata?
Walistahili kupata mikwaju miwili ya penalty, sio?
Sawa.
Walistahili kupata mikwaju miwili ya penalty plus nafasi ile ya Ateba.
Ndio.
Ni moment ambayo Simba walikuwa dominance kwenye mchezo, si ndio? Lakini wakati ambao nilikuwa naangalia body language ya wachezaji wa Yanga, ni moment ambayo nilimwona Chadrack Boka akipasia mpira nje, Nilimwona Maxi akipasia pasi nje, si ndio? Nilimwona Halid akipasia pasi ya mita 7 kwenda kwa Azizi, ikawa intercepted, haikufika. So ule uchovu kwenye dakika zile, unajua nao sasa hivi hatuwezi kuzungumza kwa sababu Yanga kashinda, umeelewa?
Ndio.
Lakini labda matokeo yangeweza kuwa tofauti, tungeweza ku highlight vizuri ile eneo la uchovu. Lakini again Gamondi alizungumza issue ya maturity ya wachezaji wake kuadapt, si ndio? Ndo hapo sasa inaingia situation ya Diarra kwamba anakuja anatua masaa 3 kabla ya mechi, anaingia na ameenda kufanya unasema a match saving save aliyofanya kwa Ateba.
Yeah. Anakaa kwenye mlingoti.
Ubora wa ile save unaweza ukalingana na goli, si ndio? Mara nyingi hapo tunamzungumza Diarra kwamba a good goalkeeper anaweza akaipa timu 10 plus point kwenye msimu, ndo kama save ambayo alifanya Diarra kwa Ateba.
Yeah.
Lakini kama ukiamua kuidiscuss kwa upande wa pili, si ndio? Kama wewe ni Msheri, si ndio? SM Msheri, kwa sasa unafikiria nini? Yaani kama you have got mchezaji ambaye anakuja masaa 3, kwa sababu lazima tutegemee kwamba kwenye hayo masaa 3 kabla ya mechi labda kocha alisha decide lineup, si ndio?
Yeah. Na anakwenda kupata nafasi. Yes.
Bwana leo,
Na hata akiwa kwenye viwanja vya mazoezi na hasa kwenye mazoezi ya mwisho ya timu.
yes, of course inawezekana walikuwa wanawasiliana, bwana kocha, nitakuja hivyo, time ya kuja iko pale, si ndio? Lakini nataka kuamini kwamba mwalimu alikuwa ameshaandaa mpango mwingine kwamba what if,
Akichelewa pengine au late akapatwa na changamoto nyingine
yes, kwa sababu sawa atafika saa 8, lakini kuna vitu vingi vingeweza kutokea hapo, pengine akalate, si ndio? Lazima tuamini kwamba mwalimu alikuwa na plani nyingine, si ndio?
na plan B.
Ambayo labda Msheli alikuwa kwenye lineup, si ndio? Lakini Diarra amefika, so na unafikiria kama Diarra kafika dakika hizi still bado, so na wewe sasa ili itokee nafasi, yani atokee mazingira gani? Lakini of course unaelewa it's derby, mwalimu lazima aamue kwenda na wanasema ile tried and tested lineup. Sasa tried and tested lineup ya Yanga, Diarra lazima akae kwenye milingoti, lazima akae kwenye milingoti mitatu. Yes, na imelipa.
Sawa, kwa kile ambacho tumekishuhudia pia Wilson, kwa ujumla, kwa kiasi gani pengine Simba akikaa sasa hivi ama jana akapata kurejea namna ambavyo mechi wameicheza kwa dakika zote 90, unaamini sehemu gani ambayo watakuwa wamejilaumu sana kwa kile ambacho kilitokea?
Yeah. Nafikiri kwenye yale ambayo Simba wanaweza kujilaumu, once again nazungumza ni vitu ambavyo wala wao hawana control navyo. Yes.
Kwa mfano.
Na ndo hapa sometimes Esther namuonea huruma Fadlu, unaonea huruma wachezaji wa Simba kwa sababu walitoa kila kitu kwenye hii mechi kustahili kupata chochote, si ndio? Ulikuwa unamwona Shaba wakati anafanyia ile interview, si ndio? Anazungumza, anamwambia mwandishi, tunakubali matokeo, twende kwenye mechi. Yaani kiko kitu ambacho nataka kukizungumza, lakini yes, ulikuwa unaona ile sadness kwenye macho ya Shaba, hata Fadlu ukimsikiza alichokuwa anazungumza, si ndio?
Lakini anashindwa, yes. Yeah.
Kwamba wao kama technical bench na wachezaji wamefanya vya kutosha kustahili chochote kwenye hii mechi, si ndio? Simba hawakustahili kupoteza hii mechi, si ndio? Kama nafasi zote zile ambazo walipaswa kuwa awarded ilikuwa ni penalty, si ndio? Of course penalty sio goli, lakini penalty ni nafasi kubwa ya kufunga, si ndio?
Ndio.
Penalty ni nafasi kubwa ya kufunga. Simba walipaswa kupewa penalty tatu. Sasa hiyo kama penalty tatu zote wangekosa, tena huo ungekuwa ni mjadala mwingine, si ndio?
Hapo sasa. Sahihi.
Lakini penalty tatu hazikutoka. Kama unapata nafasi ya penalty tatu kwenye mechi moja na hazikutoka, alafu mechi imeisha kwa bao 1-0, ni kitu gani kingine nyie kama wachezaji au technical bench mlipaswa kufanya zaidi ili kushinda mechi?
Yeah.
So again, mimi nasema Fadlu kapoteza mechi mbili dhidi ya Yanga. Mechi ya kwanza bao 1-0, mechi ya pili bao 1-0, si ndio?
Ndio.
Lakini the performance unaona namna ambavyo Simba imebadilika kwa muda mfupi, si ndio? Na hizi ni mechi ambazo Simba walipaswa kuondoka kiwanjani na angalau na chochote, sio kupoteza mechi kabisa.
Nimeongelea mechi ya Ngao, Shedrack Boka amemkanyaga Kijili, Simba alipaswa kupata mkwaju wa penalty, mechi amepoteza kwa bao 1-0, sio?
Ndio.
Naongelea mechi ya Jumamosi, Simba alipaswa kupata mikwaju mitatu ya penalty. Hawakupewa, mechi imeisha bao 1-0. Kwa hiyo
Ndo hapo ambapo unarudi pale pale Mzee wa Jambia, wakati unazungumza kabla ya mechi siku ya Ijumaa, ulizungumza vitu fulani hivi kuhusiana na mwamuzi, ulizungumza of course kuhusiana na mwamuzi.
nilitoa onyo nikasema ndugu yangu Kayoko, tusaidie sisi ndugu zako. Tukija Jumatatu wakati tunaangalia hii mechi, tusaidie wewe usitrendi kaka, tusaidie wewe usitrendi.
Ndio. Lakini ulizungumzia pia kuhusiana na busara kama sheria namba 18 ambayo haipo, lakini mwisho wa siku inaweza pia ikawa applied katika mechi kubwa kama hizi za dabi.
Nilionya pia sheria zipo 17.
Sawa.
Sheria namba 15 ya 18 ya busara haiko documented, si ndio? Lakini mwamuzi anaweza akaitumia.
Na pengine Kayoko aliitumia zaidi hiyo ya 18, ushauri ambao ulimtoa Mzee wa Jambia.
Lakini sasa unaitumia kwenye nyakati zipi? Basi kama kwenye mechi kama hii, hiyo sheria basi itumie hata kwenye penalti moja tatu. Na zote sio za wasiwasi, yani zote ni penalti ambazo zilipaswa kuwa awarded, si ndio? Tumia basi kwenye moja, tumia basi kwenye mbili, wape moja, tatu.
Ni changamoto ambazo bado zipo kwenye upande wa waamuzi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini yote kwa yote tumeshuhudia dabi nzuri kiukweli, Wilson John Oruma kiukweli, ukiachana na haya makosa mengine ambayo yametokea, tulipata mechi nzuri, mechi ambayo mwanzoni matumaini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba yalikuwa makubwa sana, lakini mwisho wa siku ubora ama quality ile ya Young Africans ikaenda kuamua matokeo ndani ya dakika hizo 90 za mchezo. Bila shaka ulienjoy Wilson, ukiachana na hayo makosa ya waamuzi.
Mechi iliamuliwa na quality ya Young Africans? No, thank you.
Sasa utazungumzia nini Wilson
No, thank you. Mechi imeamuliwa na timu ya waamuzi. Mimi huji hapa uniambie eti Yanga mechi wameshinda kwa sababu ya quality yao. Nimesema pale mwanzo, kiwanjani kuna timu tatu, kuna timu tatu.
Wilson,
Kuna timu ya waamuzi, kuna Simba, alafu kuna Yanga.
Waamuzi.
Hizo timu tatu. Si ndio? Hii mechi haikuamuliwa kwa sababu ya quality ya Yanga, labda tu kama tunataka ku sugar coat. Si ndio? Yaani kidonge kichungu tunataka kunywa na juisi au kukiweka sukari, ndio anasema sugar coating. Si ndio? Lakini kama tukiwa kweli, hii mechi haikuamuliwa kwa sababu ya quality ya Young Africans. Hii mechi imeamuliwa na timu ya waamuzi. Hiyo ni mimi nasema.
Imeamuriwa na
Imeamuliwa na timu ya waamuzi. It's not issue kuhusiana na quality ya Young Africans. We know, tunajua
kwa ile ya mwisho ambayo alifanya pia Maxi, unaweza ukamsifia Wilson kwa ile jitihada ambayo alifanya Maxi Nzengeli.
nini? Yaani Esther,
Kama si yeye kuweza kuwa karibu na eneo la tukio, kuwa karibu na Kamara, kuweza kupeleka mpira pressure kubwa.
nimesema hayo yote including yani goli la Yanga hili ambalo wamelifunga, si ndio?
Ndio.
Nimeliweka kwenye mazungumzo yangu kwa ujumla, si ndio?
Sawa.
Kwamba okay, Young Africans wapate hili bao, ambalo limepatikana, ambalo hapo ndio utaingia utasifia Maxi, utasifia reaction ya wachezaji wa Young Africans kwenye hii free kick, si ndio?
Yes.
Hiyo nayo nimeweka plus na penati tatu ambazo Simba walipaswa kupatiwa, si ndio? Penati tatu ambazo Simba
Walipaswa kupatiwa.
kama wakiziconvert zote, maana mechi sinaisha 3-1.
Sasa si mpaka yeye magoli Mzee wa Jambia.
Ndio tunaweza kusema, ndio maana nikasema kama wakiziconvert zote, si ndio?
Ndio.
Kama wasipo convert zote, maana hiyo tena ni story nyingine. Simba walipata penati tatu na zote wamekosa.
Haya, Mzee wa Jambia na mengi sana leo hii, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea kwenye Kariakoo Derby na taarifa hizi ambazo zimeandikwa kupitia gazeti hili la Mwanaspoti. Kuna gazeti pia hapa la Uhuru, tukipitia taarifa ambazo zimeandikwa hapa kwa haraka haraka. Aliyezawadiwa shilingi milioni 50 na Dr. Samia afunguka. Ikiwa ni taarifa kubwa hapa ikiandikwa kupitia gazeti hili la Uhuru. Wakati Ngorongoro Heroes bingwa CECAFA 2024. Tuwapongeze pia vijana kwa kazi nzuri. Hii taarifa tutakuja tuipitie hapo baadaye kwenye preview hapa hapa kupitia namba 10 ya TVE kuweza kuitazama safari ya vijana wetu wa Ngorongoro mpaka kuweza kuwa mabingwa wa CECAFA 2024. Au unataka useme kitu kidunchu sana Wilson kuhusiana na vijana? Fanya kazi nzuri sana. Vijana wanatuheshimisha kama nchi.
Kuna mtu anaitwa Sabri Ozli Kondo. Huyo mtu hatari kabisa.
Fundi.
Sabri Ozli Kondo.
Wamuone sasa.
Huyo mtu hatari kabisa. Umuone kina nani? Kina nani?
So huko huko. Wakati Gamondi awavulia kofia nyota Yanga, Thomas Tuchel kukomba mamilioni. Taarifa hizi zote zikiandikwa kupitia gazeti hili la Uhuru, likitufanya pia twende tukaikamilishe kickoff namba 3 hapa kupitia namba 10 ya TVE kwa siku ya hii leo, nikiwa naye mzee wa Jambia Wilson John Oruma. Mimi naitwa Esther Maongezi. Bado safari tuko nayo hapa ndani, tafadhali kaiti hapo hapo ulipo mpaka 9 kamili za alasiri.